Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe na turn on notification. Kuelekea katika uchaguzi mkuu wa chama cha siasa cha Tanzania cha upinzani ambacho ni Chama cha Maendeleo na Demokrasia, yaani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mmoja wagombea katika uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Tundu Antipas Lissu amekuwa na mengi ya kuzungumza katika kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa Chadema, lakini pia ameweza kufunguka mambo mazito
katika akaunti yake ya mtandao wa X na ameweza kuzungumza tuhuma nzito ambazo zinamkabili yeye pamoja na baadhi ya wanachama wa Chadema. Tundu Lissu amezungumza mambo mazito kuhusiana na suala la yeye kuhusika katika kutoa rushwa ili aweze kupita katika nafasi hiyo. Tundu Lissu amewaomba wanaomtuhumu yeye kwamba amehusika katika rushwa basi waweze kutoa ushahidi wa video, maana kikao cha yeye ambacho alifanya pamoja na baadhi ya wanachama kiliweza kurekodiwa. Na amesema kama wana ushahidi mwingine basi waweze kutuma na wasiweze kuhalili chochote kile ambacho kiliweza kuzungumzwa katika video hiyo. Kupitia ukurasa wa mwanachama wa Chadema ambaye ni mbobevu kweli kweli na chama kindakindaki katika chama cha Chadema, Twaha Maipaja ameweza kuchukua maandiko ya Tundu Lissu na kuweza kuweka katika peji yake ya mtandao wa Instagram akiwafahamisha wanachama wa Chadema kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na katika chama cha Chadema dhidi ya Tundu Antipas Lissu kuhusiana na sakata lake kuweza kuhusika katika masuala mazima ya rushwa. Kumbuka kwamba Tundu Antipas Lissu anachuana na mwenyekiti wa sasa ambaye ni Freeman Mbowe katika kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti taifa Chadema. Kumbuka kwamba Tundu Lissu licha kuwa mwanasiasa mkongwe, lakini pia ni mwanasheria, alishawahi kuwa rais wa chama cha wanasheria nchini Tanzania bara. Na ukumbuke kwamba huyu alishawahi kugombea pia urais kupitia chama cha Chadema mwaka 2020 na baada ya kupata au kuambulia kura milioni 1. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwa kile ambacho Tundu Antipas Lissu ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa X. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa, na mimi ni D wa KOA TV.
Ezekiel Weja amekiri kwamba kuna video rekodi ya mjadala wa tuhuma dhidi yake na wenzake kupokea pesa za Abduli na mama yake. Ni kweli waliorekodi kikao hicho chote kwa video? Ili kuondoa ubishi wa suala hili, ninawashauri watoe video rekodi yote ya kikao hicho, wasikate vipande vipande wala wasihalili chochote, watoe video nzima ya mjadala huo ili wanachama na Watanzania wajue ni akina nani waliotuhumiwa kwa kupokea pesa za Abduli na mama yake. Ushahidi niliyowasilisha dhidi yao na wao wenyewe. So hayo ni maneno ya Tundu Antipas Lissu katika ukurasa wake wa X akieleza kwamba tuhuma zinazoendelea katika chama cha Chadema kutokana na tetesi za kwamba uchaguzi umegubikwa na masuala ya rushwa. Nataka nisome comment za wawili watatu wakizungumzia suala hili kama wanachama wa Chadema. Namuona hapa wa kwanza anasema Lissu hana makandokando, lakini wa pili anasema Tundu Lissu ana shida, yaani wachukue rushwa halafu warejele kodi. Hii ni cheap politics, kwani hauwezi kueleza sera zake mpaka uwape wenzako matope kama anavyokazana kumpaka Samia matope. Mwingine pia amesema Lissu mwenye msimamo kama Lissu kwenye misimamo kama hii yuko very smart. Lakini mwingine akasema hili sakata mliloanzisha kwangu mimi hazina afya kabisa kwa chama chetu, na hasa kipindi hichi Kinacho na cha uchaguzi mkuu. Nadhani hadi sasa tunaendelea kuwapa mwanya watesi wetu wanaovuruga kiasi kikubwa wanachama wa Chadema walio wengi, kwani hawajui waanzie wapi na waishie wapi. Lakini mwingine amesema hiki chama kimehauka cha hovyo ghafla. Lakini mwingine amesema Tundu Lissu kanyoka hadi raha, ndiyo kiongozi tunawataka. Lakini mwingine akasema Bwana Lissu kilichomponza na kinachomponza ni kufuatilia sheria na pengine hata hakuwepo aweni wanatungwa au zinatungwa. Lakini mwingine akasema mseme ukweli huwa hana longolongo mrefu. Lakini mwingine akasema kuna wakati niliamini Lissu anaweza kuwa mwenyekiti bora wa Chadema baada ya Mbowe, ila nimegundua kuwa nilikuwa nakosea. Jamani, hafai. Akiingia miezi 6 tu chama kitakuwa vipande vipande. Natamani ahame chama aende nao hao watu wake kwenye chama kingine huko, akawe mwenyekiti akawavuruge huko huko watu wake. Lakini mwingine akasema Tundu Lissu hafai kuwa kiongozi, kwani kwa nini haya mambo hayasemi wakati yanatokea? Kwani iwe wakati wa uchaguzi. Huyu mtu akipewa nchi ataiharibu ndani ya mwezi mmoja. Lakini mwingine akasema du kaka Twaha, kwa ujasiri wako huyu baba anafaa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wanachadema wameweza kutoa katika ukurasa wa Twaha Mwaipaja, lakini nataka nisome tena comment. Lakini mwingine akasema safari hii kipasuke kabisa, tuwaache na nyinyi mazima. Tundu Lissu ni mmoja tu na alipo tupo. Lakini mwingine akasema huyu mwamba Lissu kanyoka kweli kweli, aise CCM hawawezi kumpenda huyu kabisa. Lakini mwingine akasema chama against Chadema, Chadema against Chadema while CCM remain safe. Mwingine akasema Tundu Lissu amenyoka sana, yaani ni threat kwa CCM na CDM. Mwingine akasema Twaha Mwaipaja upo Singida au Kilimanjaro. Mwingine akasema asante Mr. Lissu. Lakini mwingine akasema umemaliza Mheshimiwa Lissu ubaya. Mwingine akasema mashine Twaha Mwaipaja ata utagombea ubunge mzee. Lakini mwingine akasema Lissu stress forward. Mwingine akasema figisu figisu za Mbowe. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa wanachadema katika ukurasa rasmi wa Twaha Mwaipaja, ambapo Twaha Mwaipaja aliweza kupiga screenshot katika posti ya Tundu Antipas Lissu ambayo aliweka katika mtandao wa X. Kama Mwana KOA TV ambayo unafuatilia siasa za Tanzania, unatoa maoni gani? Tafadhali shusha maoni yako sehemu ya comment section, taweza kuyapitia hapo nione una mtazamo gani kuhusiana na hili. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika siasa za Tanzania. Tukutane wakati ujao, bye bye.